Azam FC. Naona Azam wametangaza kocha mpya ambaye anakwenda kuungana na kina Kalimangonga Ongala kuipeleka timu ya Waoka Mikate kwenye nchi ya maziwa na asali.
Huyu kocha ni kocha ambaye misimu miwili nyuma nilimwona akiwa na Pape Osman Sakho. Sakho alikuwa anamkabidhi jezi ya Simba Sports. Anaitwa huyu hapa, anaitwa YOUSSOUPH DABO.
YOUSSOUPH DABO.
Yusuf Dabo.
Dabo.
Kwa sisi tunaita Yusuf, lakini wana jina lake linavyoandikwa ni Yosef.
Dabo.
Yosef Dabo.
Kwa hiyo ni mwalimu aliyemfundisha Pape Osman Sakho.
Sije nafikiri itakuwa ni mwalimu ambaye amemfundisha Pape Osman Sakho.
Au kuna viashiria fulani fulani mchezaji waga hawezi kukupa tu jezi tu.
Sababu ni Msenegal. Yani kuna kitu ambacho kipo. Pape Osman Sakho.
Ni mwalimu wa namna gani Pape nani YOUSSOUPH DABO?
Jana nilipata nafasi ya kumsikiliza Hashim Ibwe.
Popati. Okay.
Anakwambia kazi ndio imeanza. Na huyu ni kocha ambaye of course ana CV nzuri. Ana CV nzuri sana. Na ni kocha ambaye kama akipata vitu vyake kama kocha anavyovihitaji, maana ni kwamba anaweza kawapush Azam kwa kule ambako anapohitaji. Kwa hiyo mimi binafsi sitaki kumjaji sana kwa sababu wamepita wazuri pia ambao tunawafahamu, lakini walishindwa kuipush Azam kwa kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo YOUSSOUPH DABO anakuja. Sidhani kama amewahi kufika Tanzania before. Na kama aliwahi kuja basi wakati wa usajili wa Pape Osman Sakho.
Sakho.
Umenielewa? Kama amewahi kuja basi ni katika usajili wa Pape Osman Sakho. Lakini mazingira ya Tanzania yanahitaji kuzoea. Yanahitaji kuzoea kwa sababu sisi timu zetu hazinaga subira.
Kwa YOUSSOUPH DABO mechi yake ya kwanza kabisa jiwe.
Mechi yake ya kwanza anaenda
Jiwe. Yaani hata kama ataenda kwenda kutazama, lakini shughuli ya kwanza tu jiwe.
anakutana na mnyama na ni Mzizima hiyo.
Anakutana na huyo Sakho alompa jezi.
Wanakutana hao wanakutana pale. Karima Ongala yuko pale, yuko pale.
Sasa kijana inabidi amwambie bwana labda apunguze.
Unajua hiyo staili ya Sakho ya akifunga bao anashangilia kama Simba hivi.
Kama
Alifanya striker mmoja alikuwa Swansea City, anaitwa Bafetimbi Gomis. Nikipata baadaye nikienda mambo yangu kule nitakuletea nikuonyesha, anaitwa Bafetimbi Gomis, jamaa fulani hivi jeusi, alafu lina rasta fulani. Alipiga chuma mbele ya Man U, alafu likashangilia kama vile Pape Osman Sakho.
So of course, yeah.
Kwa hiyo ni sahihi nafikiri ambayo unajua tunaishi kwenye role model. Huenda Pape Osman Sakho wakati Bafetimbi Gomis anafanya vizuri kule alimtazama.
Ni kweli. Yeah, alikuwa junior ndio.
Kwa akaona hii niishi nayo hii. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa sawa, basi tusubiri tuone kile ambacho mwalimu mpya wa Waoka Mikate Azam FC YOUSSOUPH DABO ambaye amejiunga na kikosi hicho cha matajiri ama mabwanyenye katika ardhi ya Tanzania na kandarasi ya miaka 3 ni mingi kwelikweli.
Miaka 3.
Tumezoea hapa kwetu mwaka mmoja miezi 6, mwaka mmoja miezi 6, mwaka mmoja miezi 6. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho atawasaidia Waoka Mikate Azam FC na kufanya rishafu ya kikosi chao kuona kwamba timu inafanya vema zaidi. Tunakwenda.